Itakuwa siku ya miujiza.
They are going to be like popcorns everywhere.
Kutakuwa na maajabu kila sehemu.
We have seen miracles on this stage.
Tumeona miujiza katika jukwaa hili.
The Lord has been so gracious to Geita.
Mungu amekuwa ni mwema juu ya Geita.
I think God has visited Geita than any other places.
Ninafikiri Mungu ametembelea Geita kuzidi hata maeneo mengine tumepita.
The church and people of Geita, you have prayed.
Kanisa na watu wa Geita hakika mmeomba.
And this crusade is the answer of your prayers.
Na mkutano huu ni majibu ya maombi yenu.
I see miracles everywhere.
Ninaona miujiza kila sehemu.
Geita will never remain the same.
Geita haitaendelea kuwa vile.
I tell you, Geita is changing.
Ninakwambia Geita inabadilika.
This is a city of light and life.
Maana haya ni majira ya uzima na uhai.
Tanzania is blessed because of Geita.
Tanzania imebarikiwa kwa sababu ya Geita.
I tell you, in a moment, you are going to be free.
Nakwambia wakati kidogo tu na mtaenda kuwa huru.
Even you who have not yet been free,
Hata wewe ambaye bado ulikuwa hujafunguliwa, ambaye ulikuwa na matatizo usiku,
troubled at night, you have brought all your juju in this drum.
yawezekana hata umeleta hata yale matunguli yako kwenye hili pipa.
If you have anything you are given by witch doctor,
Kama una kitu chochote ulichopewa na mganga wa kienyeji,
tonight is the night of saying bye-bye to witch doctors.
jioni ya leo ni jioni ya kusema kwa heri kwa waganga.
You are going to recognize the power of God.
Utaenda kutambua nguvu ya Mungu.
Your family is going to be swept.
Familia yako inaenda kuwekwa huru.
Your life is going to be clean.
Maisha yako yanaenda kusafishwa.
We are burning the works of the enemy that has been binding you.
Tunaenda kuzika kazi ya adui iliyokuwa ikikuzika.
I want you to say, tonight is the night of my freedom.
Natamani useme kabisa kwa kinywa chako kwamba leo ni siku yangu ya uhuru.
Pastors here, I want you to say it's a night of freedom.
Nataka mseme hivyo kwa sauti, leo ni siku yangu ya uhuru.
You can do better than that.
Unaweza ukafanya zaidi ya hapo tafadhali. Hebu ongeza sauti nisikie.
Shika mjirani wako mwambie, tonight is the night of my freedom.
Hebu mshike jirani yako mwambie leo ni siku yangu ya uhuru.
I am going home loaded with a blessing.
Ninaenda nyumbani na baraka zote.
The Lord has positioned you in your family.
Maana Bwana amekuweka katika kiwango cha juu kwenye familia yako.
You are going to be number one in your family.
Katika familia yenu unaenda kuwa mtu wa kwanza.
The blessing of the Lord has come to you, Geita.
Maana baraka za Mungu zimekuja kwako Geita.
I see many buildings coming up as a mushrooms.
Ninaona majengo mengi yanafufuka kama mauyoga.
And these buildings are going to be one of your buildings.
Na majumba haya ninayoyaona na la kwako litakuwepo.
When God brings revival in the city and in the country,
Acha Mungu alete uvuvio katika nchi na katika mji huu.
it's a revival spiritually, economically, and physically.
Maana huu uvuvio ni katika kiroho, kiuchumi, hata na kimwili pia.
If you are sick tonight,
Siku ya leo kama wewe ni mgonjwa, ni jioni yako.
it's your night. And if you are got healed last night,
Na kama ulipona jana,
I want you to come on this side.
nataka uje upande huu.
We want to hear your testimony.
Tunataka tusikie ushuhuda wako.
Before we invite the preacher,
Kabla hatujamkaribisha mhubiri,
I want to hear some testimonies here.
tunataka tusikilize shuhuda mbalimbali hapa.
Please run out because it is our last night.
Tafadhali fanya hivyo kwa sababu leo ni siku yetu ya mwisho.
We want your testimony to be number one.
Tunataka ushuhuda wako uwe jambo la kwanza la muhimu.
How many God touched you last night?
Wangapi ambao waliguswa na Mungu jana?
Last night God touched you.
Wangapi ambao waliguswa na Mungu jana?
And you are healed of your disease.
Na umeponywa magonjwa yako.
You have evidence in your body.
Na una uhakika na ushuhuda kabisa katika mwili wako.
You are doing something you could not do before.
Unaweza kufanya jambo ambalo ulikuwa huwezi kulifanya hapo kabla.
If you are among the congregation here
Kama wewe ni mmoja wa watu walio hapa na hukupata nafasi jana,
and you didn't get a chance last night, come on this side, my left here,
hebu njoo upande wangu wa kushoto hapa na tutasikiliza ushuhuda wako.
and then we'll hear your testimony. Now I want you to stand up again.
Na sasa nitawaomba msimame tena.
I know you are very tired, but don't get tired when the battle is starting.
Ninajua mnaweza kuwa mmechoka, lakini msichoke, maana vita bado inaendelea.
You cannot go to the battle and you sit or sleep.
Hauwezi ukaenda vitani ukakaa au ukalala.
This is the ground of battle with the enemy.
Huu ni uwanja wa vita, tunapambana na adui.
You are battling for your family.
Unapambana kwa ajili ya familia yako.
You are fighting for your children.
Unapambana kwa ajili ya watoto wako.
You are taking your faith higher.
Unapeleka maisha yako juu zaidi.
You are fighting for your life.
Unapambana kwa ajili ya maisha yako.
God has visited Geita.
Mungu ametembelea Geita.
And God has visited you people.
Na Mungu amewatembelea watu nyie.
Now let's stand up together.
Sasa naomba msimame kwa pamoja, wote kwa pamoja.
We are going to welcome the word of God.
Tunaenda kukaribisha neno la Mungu.
We are going to welcome the word of God.
Tunaenda kukaribisha neno la Mungu.
We are going to welcome the man of God.
Tunaenda kumkaribisha mtu wa Mungu.
How many love Dana?
Wangapi wanampenda mwinjilisti wetu Dana?
Aha, let me see.
Aha, ngoja nione, ngoja nione.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Do you want us to come back?
Mnatamani turudi tena?
You don't want us to come back.
Naona kama mpendi, naona kama mpendi, sauti hazijatosha.
If you want us to come back, shout hallelujah.
Kama unatamani turudi tena, piga kelele, sema haleluya.
Aha.
Sawa sawa.
Now let's take this moment.
Sasa kwa wakati huu
We welcome the man of God, Evangelist Dr.
tunataka tumkaribishe mtu wa Mungu, Mwinjilisti Daktari Dana Morey.
Dana Morey. The Lord has anointed him.
Bwana amempaka mafuta.
Come on, join your hands together.
Hebu piga makofi ya nguvu.
Join your hands together.
Piga makofi ya nguvu ya nguvu.
Hallelujah.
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 Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Are you happy?
Je, una furaha?
Oh, I'm so excited about tonight.
Kwa kweli leo ninasikia furaha na msisimko mkubwa sana.
Tonight is going to be the greatest night you have ever had in your life.
Jioni ya leo inaenda kuwa jioni ya ajabu ambayo hujawahi kuiona.
If you believe that, say amen.
Kama unaamini hiyo sema amen. Wow.
Tonight is our grand finale.
Jioni ya leo ndiyo fainali yetu.
Tonight is the night that if you haven't yet surrendered your heart to Jesus,
Jioni ya leo ni ile jioni ambayo kama hujampa Yesu maisha yako,
tonight is your night.
hii ndiyo jioni yako.
If you haven't yet been healed,
Kama bado hujaponywa,
tonight is your night.
jioni ya leo ni jioni yako, sema amen.
If you haven't yet been delivered,
Kama bado hujafunguliwa,
tonight is your night.
jioni ya leo ni jioni yako, sema amen.
Because Jesus is in this place.
Kwa sababu Yesu yuko mahali hapa.
Now let me ask you this.
Sasa ngoja nikuulize swali.
How many of you are here tonight for the very first time?
Ni wangapi wenu ambao leo ndio mara yenu ya kwanza mmekuja? Kama umekuja kwa mara ya kwanza hujawahi kuja tena, weka mkono juu.
Oh, so many of you.
Jamani, yani wewe hujaja juzi, hujaja jana, leo ndio umekuja. Wewe ndio tunataka tuone mkono wako. Inua mkono juu basi.
Well, I welcome you tonight.
Na kukaribisha leo.
And I want to tell you a little bit about what to expect tonight.
Na nataka nikwambie kidogo yale ambayo natamani kusema jioni ya leo.
You see, as I said, tonight is our grand finale.
Unajua nimesema kwamba leo ni siku yetu ya fainali.
And tonight we're going to do some things that are very special.
Na leo tutafanya vitu ambavyo ni maalum sana,
Things that are going to change your family.
ambavyo vitu hivi vitabadilisha familia yako.
Things that are going to change your entire future.
Hivi vitabadilisha maisha yako yote yajayo.
Tonight we're going to break every curse off of your life.
Leo tutavunja kila laana katika maisha yako.
And the enemy is going to run from this place.
Sikia hiyo, na adui atakimbia kabisa toka kwenye eneo hili. Sema amina Bwana.
Amen.
Sema amina.
But tonight I'm also going to preach a gospel message.
Lakini zaidi sana ninakwenda kuhubiri Injili.
I'm going to teach you about Jesus in a way that you have never heard before.
Na ninakwenda kukufundisha kuhusu Yesu kwa namna ambayo hujawahi kusikia.
And then I'm going to pray for the sick.
Alafu baada ya mwishoni nitaomba kwa ajili ya wagonjwa.
And we have already seen so many people healed.
Na tayari tumeona watu wengi sana wakiponywa.
How many of you have been healed this week?
Wangapi juma hili waliponywa? Wewe ambaye uliponywa inua mkono juu.
Look at all those hands in the air.
Hebu angalia hiyo miguu wa Tanzania hao mikono hiyo, nasema miguu.
We have seen Jesus heal tumors right out of people's bodies.
Tumeona Yesu akiponya vimbe.
Last night,
Jioni ya jana
there was a little girl and she was crying and crying and crying.
kuna binti mdogo ambaye alikuwa analia na kulia na kulia.
And she came to the prayer tent and we said, do you need prayer?
Na akaja hapa akisema nahitaji kuombewa.
And she said, no. She said, no, I don't need prayer.
Akasema hapana sihitaji alipoulizwa akasema hapana sihitaji kuombewa.
She said, why? We said, why are you crying?
Tukamuuliza kwa nini sasa unalia?
She said, because I was blind and now I can see.
Akasema kwa sababu nilikuwa kipofu na sasa naweza kuona.
Isn't Jesus beautiful?
Sikiliza, je, Yesu si mzuri jamani?
And all week long,
Asema wiki hii yote
we have seen the power of Jesus destroy the power of the devil.
tumekuwa tukiona uwepo wa Mungu ukivunja na kuharibu kazi za shetani.
You know, many people are afraid of the devil,
Unajua watu wengine wanamwogopa shetani.
but they don't understand something.
Na kinachofanya ni kwa sababu kuna kitu hawaelewi.
When you have Jesus in your life,
Ukiwa na Yesu maishani mwako,
the devil is nothing more than a little bug you squash under your foot.
yani shetani si chochote, lakini ni kama funza mdogo au mende kwenye mguu wako.
Amen.
Jamani, amina.
Now, one of the reasons that I have come to GEITA,
Sasa ni kwa nini mimi nimekuja GEITA?
the reason that our team has worked so hard for these last 2 months,
Sababu ya timu yetu kufanya kazi kwa bidii sana kwa miezi miwili iliyopita,
the reasons that these counselors have been working so hard every night,
sababu ya hawa wahudumu kufanya kazi sana usiku na mchana,
the reason these incredible pastors have been laboring day and night
sababu ya hawa wachungaji wazuri wa maana sana wa kufanya kazi usiku na mchana,
is because we want you blessed.
ni kwa sababu tunataka wewe ubarikiwe.
And we want you free.
Na tunataka wewe uwe huru. Mbona hata amina hamna jamani hapa?
How many of you want to be truly free?
Wangapi wanataka kuwa huru kweli kweli?
Amen.
Amen.
Well, Jesus is here and he's setting people free tonight.
Na Yesu yuko hapa, atawaweka watu huru jioni ya leo.
Now, you might see down in front there is an orange barrel.
Sasa unaweza ukaona hapa mbele kuna pipa.
And in that barrel, people have been placing witchcraft items.
Na katika hilo pipa watu wameweka mairizi na uchawi na takataka zote za kichawi yani.
You see, witchcraft is from the devil.
Na unajua uchawi unatokana na shetani mwenyewe.
And whether the witch doctor understands or not, whether the witch doctor understands it or not,
Na hakuna nchi ambayo haielewi
the witch doctor is a servant of the devil.
wachawi ni watumishi wa shetani.
Do you understand?
Je, unaelewa? Inawezekana usielewe, lakini ndio ukweli huo.
And the devil cannot give you what you need.
Na shetani hawezi kukupa yale unayohitaji.
And the witch doctor cannot give you what you need.
Na uchawi hawezi kukupa mahitaji yako.
Only Jesus can give you what you need.
Ila Yesu tu peke yake anaweza kukupa mahitaji yako.
There are many names that are named in the world.
Kuna majina mengi sana duniani.
But there is one name
Lakini lipo jina moja tu
that is above every other name.
ambalo jina hili ni jina linalopita kila jina.
There is one name that all the others bow before.
Kuna jina moja ambalo dunia yote inapiga magoti mbele yake.
Do you know that name?
Je, unalijua jina hilo?
If you know that name,
Je, unalijua jina hilo?
shout that name.
Hebu piga kelele, litaje hilo jina.
Yesu! Amen.
Amen.
That is the only name
Hilo ndilo jina pekee
that we submit ourselves to.
ambalo tunajinyenyekeza kwake.
Now tonight we're going to burn this witchcraft item.
Sasa leo tutachoma uchawi,
And every city we go,
na kila mahali tutakapokwenda
when we burn these witchcraft,
tukiwa tunachoma uchawi,
people become afraid
kila tunapokwenda na kuchoma uchawi watu huwa wanaogopa,
because the witch doctor has told them that if they burn their witchcraft, they'll die.
kwa sababu wachawi waliwadanganya kwamba kama tukichoma uchawi tunaweza tukafa.
They have told them that a curse will come upon them.
Wakasema ya kwamba kama tukichoma uchawi basi laana zinakuja kwao.
But can I tell you a true statement?
Lakini leo nataka nikwambie kauli hii ya kweli.
The devil cannot curse what Jesus has already blessed.
Hakuna mtu anayeweza kulaani wale ambao Mungu amewabariki. Sijui kama mnaelewa. Hakuna anayeweza kumlaani aliyebarikiwa na Yesu. Watoto mtaungua hapo, pana moto. Waambieni tu jamani, taratibu wataelewa.
So this is what we're going to do.
Kwa hiyo hiki ndicho tunakwenda kufanya.
We're going to burn this witchcraft items.
Tutachoma huo uchawi ulio kwenye hilo pipa,
And when these flames go up in the air,
na tutakapokuwa imeanza kuungua sisi tutasimama.
those of you that have been bound by these demonic devices
Ninyi ambao mmekuwa mkifungwa na nguvu za pepo
are going to be set free.
mtakuwa mkifunguliwa.
And if any of you still have any amulets or trinkets from that witch doctor,
Na kama kuna mtu yeyote hapa ambaye bado ana irizi au ana chochote ambacho amechukua kwa mganga wa kienyeji,
take it off right now and put it in this barrel.
unaweza ukakikata sasa ukakitupa kwenye pipa hili,
And we'll set it on fire.
na tutalichoma moto na wewe utakuwa huru.
And you'll be set free.
Piga makofi kidogo.
Amen. And as we burn this witchcraft,
Tunapochoma
I'm going to begin to break the curses over the land and over your lives.
uchawi, tukishachoma tutavunja laana juu ya maisha yako na juu ya eneo hili.
And as I declare these curses broken,
Na kadri tutakavyokuwa tukiomba, hizo laana na hizo nguvu zitavunjika.
I want to hear you shout,
Nataka wewe upige kelele ukisema amina.
Amen. Are you ready?
Je, uko tayari? Je, uko tayari?
Children, you want to back up as much as possible. This is going to get hot.
Watoto, mnapaswa mrudi nyuma kidogo, kwa sababu huu moto ukiwaka ninyi mtaungua. Itakuwa ya moto sana hiyo. Sogeeni kabisa hapo, kama walioko hapa. Huyu baba aliyekaa hapo na wheelchair yake msaidieni, labda arudi nyuma kidogo, na hao watoto warudi nyuma, maana hili pipa ni la moto sana.
It's not too late to pass your juju forward. We'll throw it in this barrel.
Bado hujachelewa wewe ambaye una irizi, una nini, una kitu umedanganywa, lete weka kwenye pipa.
Amen.
Nyie watoto msijali, pipa likishaunguza matakataka hayo mtarudi hapo. Mtarudi, msijali. Kwa hiyo kaeni tu pembeni kidogo.
Are you ready, Bosco?
Bosco, uko tayari?
Jesus.
Jamani, hapa pana petroli, watu wakae mbali.
Don't go any closer now. Stay back.
Msisogee karibu hapo.
Are Are you ready to be set free tonight?
Uko tayari kuwekwa huru jioni ya leo? Sijawasikia, uko tayari?
I think one is enough. I think one is enough.
Tusimame sasa. Tusimame, tunachomaga kwa ushindi bwana. Unaonaje hii mambo? Mwambie mwenzako hii mambo hatulegei, tunaipiga tukiwa na akili timamu.
1,
1,
2.
2.
Are you ready?
Wewe kaa sawa sawa bwana.
3.
Bwana Yesu ni moto.
3.
Bwana Yesu ni moto.
Hallelujah.
Bwana Yesu ni moto. Bwana Yesu ni moto.
Fire.
Moto, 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 moto. Jesus is fire. Jesus is fire. Jesus is fire. Fire, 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 fire. Moto unawaka leo. Moto wa kazi ya Bwana. Moto unawaka leo. Tuimbe haleluya, moto una. Imba moto unawaka. Weka juu. Moto. Tuimbe. Wachawi waungua. Viziwi wasikia. Mapepo yatoroka. Wachawi wanaungua. Vipofu wanaona. Viwete watembea. Imba moto. Moto, moto. Moto, moto. Tuimbe. Sema moto. Onyesha ushindi, weka juu. Moto. Weka juu, weka juu. Moto, moto. Bwana Yesu ni moto. Bwana Yesu ni moto. Bwana Yesu ni moto. Bwana Yesu ni moto. Moto, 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 moto. Jesus is fire. Jesus is fire. Jesus is fire. Fire, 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 fire. Piga kelele kwa Yesu. Twende wote. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu.
Hallelujah.
Eri moto, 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 moto,
Amen.
Twende, moto, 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 shuka, moto, imba.
Moto.
Wa Yesu, moto, wa Yesu, moto.
Moto shuka. Moto, moto, moto shuka moto.
Amen.
Jamani, hizo kelele hazitoshi kumzomea shetani na kumtukuza Yesu. Piga zaidi. Wow. Kwani si walisema Wasukuma tulewa changamfu?
Enough. And now, in the name of Jesus,
Na sasa katika jina la Yesu
I break the curse of witchcraft in Jesus' name.
ninaivunja nguvu ya uchawi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
I break the power of every sorcerer, witch, and witch doctor in this place in the name of Jesus.
Ninavunja kila roho ya mchawi, wachawi, uchawi na kila roho za ulozi katika jina la Yesu.
I break the power of every charm, fetish, And idol in the name of Jesus.
Ninavunja kila roho ya mairizi, roho za kuzungumza na utabiri wa uongo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I declare in Jesus' name, soothsaying spirits, fortune-telling spirits will no longer speak in Geita.
Ninatangaza katika jina la Yesu kila roho za kusoma viganja, roho za kusoma nyota, mamlaka zote za giza hazitakaa zitawale tena Geita katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus, I break the curse of barren wombs.
Na katika jina la Yesu Ninazungumza na kila roho ya utasa.
In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu
I break the curse of poverty over your lives.
Ninaivunja roho ya umaskini katika maisha yako.
Amen. I break the curse of poverty over your business.
Ninaizungumzia laana ya umasikini juu ya biashara yako.
Amen. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I bind up idol worship and break that curse in Jesus' name.
Ninamfunga na kufunga roho ya kuabudu sanamu na kuiharibu hiyo roho katika jina la Yesu.
I break the curse of bloodshedding in Jesus' name.
Ninaivunja
Bloodshedding.
roho ya kumwaga damu, vifo visivyokuwa na sababu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I break the curse of polygamy in the name of Jesus.
Ninaivunja roho ya kuoa wanawake wengi Geita katika jina la Yesu.
I break the curse of divorce in the name of Jesus.
Ninavunja laana ya kuachana katika ndoa na kuvunjika ndoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I break the curse of adultery in the name of Jesus.
Ninaharibu kila roho ya uchawi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
I break the curse of HIV AIDS in the name of Jesus Christ.
Ninaivunja laana ya ukimwi na virusi vyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I break the curse of untimely death in the name of Jesus.
Ninaivunja laana ya vifo vya mapema visivyopangwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I break the curse of confusion in Jesus' name.
Ninaivunja laana ya kuchanganyikiwa katika jina la Yesu.
I break the curse of tribalism and tribal violence in Jesus' name.
Ninaivunja roho ya ukabila na vita na mapambano ya kikabila katika jina la Yesu Kristo.
And I break the curse of division among families and family members in Jesus' name.
Na ninaivunja roho ya migawanyiko na faraka katika familia katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amen.
Do you agree?
Je, unakubali?
The devil's stronghold is broken over Geita.
Kila ngome kubwa katika maisha ya Geita imevunjika.
No more is Geita the pit of death.
Nasema hakutakuwa tena na vifo ambavyo havijapangwa na Bwana.
From this day forward,
Kuanzia leo na kuendelea,
Geita shall be known as the mountain of life.
Geita itajulikana kama mlima wa uzima.